Katika kituo cha afya Itale. Kituo hiki kilianza ujenzi mwaka 2022 baada ya kupokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya OPD, jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji pamoja na jengo la maabara na ufuaji. Mpaka tulipofikia, kituo hiki kimeshaanza kutoa huduma kwa jengo la OPD. Majengo yaliyosalia bado yanahitaji, yamekamilika, ila bado utaratibu unaendelea kwa ajili ya kuja kuyafungua. Kwa hiyo karibuni katika kituo hiki, kinahudumia wagonjwa wa kata nzima, na endapo kitakuwa kimekamilika kitaweza kutoa huduma kwa wananchi hadi nje ya kata. Kwa hiyo tuombe tupitishane kwenye majengo ili tuweze kuangalia kazi kubwa iliyofanyika, na pale ambapo tutahitaji kupata maelekezo tutapokea. Asanteni sana, karibuni. Kiongozi wetu mkuu aweze kutoa machache na yeye aweze kuwakaribisha katika eneo lake la utawala. Karibu mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nitakuwa na mambo machache, tulisema tu tunapita tuone, na najua wako waheshimiwa wengi, madiwani, viongozi wetu ambao wamewahi kupita katika maeneo haya, lakini haya ndio mabadiliko makubwa ambayo awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan yamefanyika. Na kama alivyosema huyu ndo mkuu wa kituo kwa sasa hiki cha Itale. Hiki ni kituo cha afya cha Itale ambacho kama alivyosema kitatoa huduma zote ambazo kituo cha afya kinatakiwa kitoe. Kwa hiyo wana Itale tena hawatakuwa na kazi ama changamoto ya kutafuta matibabu kwenda mbali kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo sasa matibabu mengi ambayo ni ya kawaida yatapatikana hapa, labda yale yanayohitaji rufaa ndio watu wataweza kwenda Itumba ama Songwe ama Mbalizi, lakini kwa maana ya matibabu ya kawaida watatibiwa hapa. Kwa hiyo sisi kama Wanaileje bado tunaendelea kupongeza serikali ya awamu ya sita, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye kazi kubwa tunaiona. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tulitaka Wanaileje muweze kuona, na hasa wale mliohudumu zamani, nadhani mtakubaliana nami kwamba tunaona mabadiliko. Kwa hiyo Ileje kwa kweli sisi tunasema mabadiliko ni makubwa, na haya niseme, tungesema tuende tukaangalie huko shule, zahanati, utaona kuna zahanati nyingi zimejengwa, shule zingine zimeanza mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa sababu ya ratiba kwa tunapita tu kwenye maeneo ambayo yako barabarani ili tusipoteze muda. Na mimi nadhani daktari kushukuru, lakini tu nilichotaka kusema kwamba unapoona hawa wazee, yani wengi wao ndio walioanza na mawazo ya kwamba Itale tutakiwa kujenge, lakini changamoto ikawa ni rasilimali fedha. Sasa tunakuja kuwaonyesha kwamba Dkt. Samia Suluhu Hassan ameshategua kitendawili ambacho miaka ya nyuma kilikuwa ni kigumu sana kutegua. Kwa hiyo mawazo alikuwa nayo, tujenge kituo, tujenge barabara, lakini havikufanyika. Sasa katika awamu ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan haya yamefanyika na wazee wanaona kwamba hakika kazi inaendelea. Mimi naomba nikushukuru na niwaombe wazazi wangu, wazee wangu, kina mama, tuendelee na
Asante. Mimi naitwa Clemens Stamble Mbugi. Kwa wakazi wa Itale tunanufaika na kituo hiki kwa mara ya kwanza, ambapo kituo ambapo hakikuwepo kilikuwa mbali, tulikuwa tunatoka hapa mpaka Itumba. Tena tulikuwa tunatoka hapa kwenda Irembo ambapo ni wilaya jirani, wilaya tulikuwa tunatibiwa wilaya tofauti na wilaya yetu, pengine mpaka Ifisi. Sasa tunashukuru sana serikali kwa kutuletea kituo chetu, tunatibiwa hapa hapa Itale, ikishindikana tunaenda mpaka kituo kikubwa Itumba.